E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, hapo matukio mengi sana ambayo yanaendelea kwenye soka, lakini kubwa zaidi tunatazama tetesi mbalimbali za soka, lakini pia kuna baadhi ya taarifa ambazo tayari zimekwisha kuthibitishwa na vyanzo vyetu mbalimbali vya habari. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuweza kuona timu zenyewe, yani timu husika zikithibitisha kile ambacho tunakizungumza kwa siku hizi hapa. Michuano ya Mapinduzi inaendelea pale visiwani Zanzibar na tunafahamu baadhi ya timu mbalimbali zimeendelea kupambana. Jana kulikuwa na mchezo wa klabu Dar es Young African, lakini mchezo ulitamatika kwa sare ya kwa 0-0. Sasa Simba imeweza kumaliza usajili ndani ya saa wa ndani na sasa imehamia anga la kimataifa baada ya usiku wa kuamkia jana kuweza kushusha mtu wa kwanza kiraka fulani hivi kimya kimya, tayari kwa ajili ya kuendelea kuboresha kikosi chao ambacho kipo pale Zanzibar kikiendelea kumenyana au kikiendelea kutafuta nafasi ya kuingia hatua ya robo finali ya mchezo bana kwenye kombe la Mapinduzi. So usiku mnene ambao gazeti la Mwanaspoti ambapo nimeitoa taarifa hii lilikuwepo uwanja wa ndege jijini Dar es Salaam na ulikuwa unampokea beki kiraka Michael Charamba ambaye ni raia wa Zimbabwe anayemudu nafasi tofauti tofauti ndani ya eneo la mbele, ambaye inaelezwa pia ni pendekezo la kocha Abdelhak Benchikha. Huyo ni star wa kwanza wa kigeni kwa Simba kwenye dirisha hili dogo na kuweza kushushwa hapa nchini baada ya awali kuweza kumtambulisha Saleh Masudi Karabaka kutoka pale JKU, huku ikielezwa kwamba pia imeweza kumalizana na Ladack Chasambi kutoka pale Mtibwa Sugar na Edwin Baula kutoka pale Tanzania Prison, ikiwa ni wachezaji wa ndani. Karabaka nadhani baadhi ya watu tayari wamekwisha kuona kile kiwango ambacho amekuwa akikionyesha kwenye mchezo tu wa kwanza dhidi ya timu ambayo aliweza kutoka, aliweza kuadhibu pale kwenye mchezo wa Mapinduzi. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba michezo kadha wa kadha inaendelea kupigwa pale visiwani Zanzibar kwenye dimba la Amaan Complex ambapo nyasi zina nguruma kwelikweli. Jana Yanga imeweza kutoa sare, so tusubiri leo pia ambapo Simba inaenda kushuka dimbani dhidi ya APR, tujue kama na wao pia wataendelea kufanya makubwa ambayo yameendelea kufanyika kwenye viwanja vile au kuna namna ambao pia wataweza kutoa sare. Unajua kwenye timu hizi kubwa, nilikuwa naizungumzia Simba lakini pia Yanga, kuna kamfanano fulani hivi wamekuwa nako. Tumekuwa tukishuhudia Simba ikipata ushindi pia Yanga inapata ushindi, Yanga ikitoa sare pia, na kwa upande wa upinzani pia huku nako pia kumekuwa na kanamna fulani visare inatokea. So Simba itaendelea kushusha full mkoko kwa namna ambavyo imekuwa ikipambana au ni vipi? Tuendelee kusubiri na tuone ni kwa namna gani ambavyo kocha Abdullah Benchikha ambaye kwa sasa hivi anaendelea kushusha vyuma ndani ya kikosi cha Simba, kama naye pia ataendelea kufanya makubwa kwa namna ambavyo ameendelea kuamini, lakini pia akiendelea kutumia first 11 ile ambayo amekuwa akiitumia kwenye michezo kadha wa kadha, iwe kimataifa, kitaifa, lakini pia kwenye michuano mbalimbali ambayo Simba imekuwa ikihusishwa. Vipi atatumia kikosi cha pili kama ambavyo tumeweza kumshuhudia Miguel Gamondi akiweza kufanya hapo jana, au ataendelea kuamini kwenye kikosi chake kile kile cha kwanza na hahitaji kuweza kumpumzisha mtu ama vipi? So bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi na taarifa zote kubwa za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kuzipata hapo hapo.